Wanangu video, nyosha video, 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 wanangu video, ulipo hapo hapo nasema people, hapo ulipo hapo hapo nasema people, we people, DJ to the people, we people, mambo people, we people, wanangu video, nyosha video, wanangu video, nyosha video, wanangu video, nyosha video, wanangu video, nyosha video, wanangu video, nyosha video.
Tundu Lissu wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Chama kimekuamini kupeperusha bendera, hata wakuchafue Lissu hauna doa. Lissu kwa kweli hauna kashfa, Lissu baba unaweza, wewe ni rais wetu, nani wa kumzuia Lissu?
Sina begani hakuna kurudi nyuma, sina begani hakuna rudi nyuma, sina begani hakuna kurudi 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 nyuma.
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize. Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke, mbeba maono wakimbize.
Freedom, freedom is coming, freedom. Freedom, freedom is coming, freedom. No let no fear coming, freedom. Freedom, freedom is coming, freedom. No let no fear coming, freedom. Tundu Lissu noma kama Obama, unavyowatingisha kama Obama. Tundu Lissu noma kama Obama, unavyowatingisha kama Obama. Readers wake up, wake up, wake up. Readers wake up, wake up, wake up.
Tundu Lissu ni kidume, hawakuweza tawaunde tume. Oh, Lissu tuvushe, akidedea tuibuke. Wapiga kura tupo tena tupo imara, ushindi tunaungojea. Na ulipigwa risasi damu ikamwagika, dhambi na watafuna wamepoteana.
Watanga, assalamu alaikum. Hali zenu wazima? Haya ndugu zangu, mkutano wetu wa leo ndugu zangu ni mkutano wa kukumbushana jambo muhimu. Tunaingia katika uchaguzi wa viongozi. Na sisi watu wa Tanga ni katika jamii iliyoumizwa sana katika miaka hii mitano, sawa?
Tumeumizwa sana, tumedhulumiwa, tumeumizwa kweli kweli. Hapa Tanga mnajua yaliyotokea hapa Tanga, mnajua mengi sana. Mnajua vijana wetu waliopotea hapa Tanga, mnajua madhila tuliofanyiwa. Kwa hiyo tunataka kwenda kwenye uchaguzi wa 2020 Oktoba kuleta mabadiliko ya mfumo wa utawala. Tunahitaji Tanzania mpya na rais mpya. Mko tayari? Mko tayari kuleta rais mpya ambaye atasimamia maslahi yetu na maslahi ya Watanzania wengine? Mko tayari? Basi nakuiteni ndugu zangu na kuungeni mkono, nataka tuwe pamoja, tushikamane ili tutakapoomba dua basi Mwenyezi Mungu apokee dua yetu. Sawa?
Tundu Lissu wapeleke, wapeleke kikamanda 2020 wapeleke.
Tanga mpo? Tanga mpo? Tanga mpo? Asante Tanga, asante sana. Sasa tukashinde uchaguzi. Sasa tukaondoe waovu kwenye utawala. Sasa tukaweke watu wa haki kwenye mamlaka ili tuponye majeraha mengi ya nchi hii. Sawa sawa. Ndugu zangu wa Tanga, ni ajabu iliyoje kwamba kwenye uchaguzi muhimu kama huu chama kikuu cha upinzani nchini hakina mgombea hapa. Ya Chadema kwenye kata ambayo ina diwani wa ACT, mkapige kura ya diwani wa ACT. Kwenye kata ambayo wako wawili Chadema na ACT, angalieni anayeweza kushinda. Nyie ni watu wenye busara, tumieni busara yenu. Mwenye kushinda, mwenye uwezo wa kushinda, mpeni kura zenu. Msikubali tugawanye kura, tuwe watu wenye akili. Huu ni uchaguzi wa kuondokana na CCM, na ikiondoka haitarudi tena. Mnanipata? Tatenda haki kwa kila mtu. Mnanipata? Sasa nafahamu watu wana hofu sana. Kuna watu wana hofu kwamba watapoteza vyeo vyao. Wavuvi, eh? Naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane. Nikisema kila mtu, wavuvi sio watu. Ninaposema kila mtu atatendewa haki, na maana wavuvi watatendewa haki vile vile. Ijayo Jumatano wote mkapige kura, mapolisi mkanipe kura, mnipe kura zenu, tatendeeni haki. Ndugu zangu, kwa ndugu zangu, tuelewane. Nimesema kura ya kwanza ya diwani, diwani wa Chadema kama hakuna wa ACT, diwani wa ACT kama hakuna Chadema. Kama wapo wawili, angalia, tumia busara yako, nani anayeweza kuishinda CCM? Sisi Maalim Seif, Zitto Kabwe wameniunga mkono mie na chama changu kwenye urais huu, na sisi tumewaunga mkono. Kesho na Pemba kufanya mikutano, naenda kuungana mkono na Maalim Seif na ACT Wazalendo. Kwa hiyo tukashinde uchaguzi, tukashinde uchaguzi ili tuijenge nchi yetu upya. Mnanielewa Tanga? Na nchi hii itakuwa ya haki na kila mtu wa Tanzania atafurahi. Ovu akitawala watu huugua. Hayo sio maneno ya Lissu, hayo ni maneno ya kwenye maandiko matakatifu ya Mungu. Mkatafute haki ili taifa letu liinuke. Mkatafute haki ili tufurahi, sawa? Mkaondoe mwovu ili tuache kuugua, sawa sawa?